Lishe Bora kimesitisha shughuli katika hospitali na zahanati ya kaunti ya Busia huku kikitoa makataa ya siku 14 kwa serikali ya kaunti hiyo kusaini mkataba unaotambua chama hicho, la sivyo kichukue hatua za kisheria. Wakiongozwa na katibu mkuu wao Michael Odero, wataalamu hao waliandamana kutoka hospitali ya rufaa ya Busia hadi katika afisi za kaunti hiyo wakishtumu uongozi wa kaunti hiyo kwa kuwapuuza na kutoa ahadi za uongo.
Kumaanisha na hakuna mtu mwenye amedelegate ku profess. So kumaanisha tena wanafanyanga wapi?
We are coming here with solidarity with the nutritionists from Busia County that we want recognition agreement. It is only recognition agreement which will lead us to other procedures, including collective bargaining agreement. And that is what will see our promotion procedures, employment procedures, and everything happen. When county continuously refuse to recognize a union, they not only deny the union operational procedures, but they're denying the employees the rights to be heard, the rights to be listened to, and the right to do anything.
Hii mambo ya recognition agreement tulianza kitambo sana. Ma secretary, county secretary wamebadilisha mara kadhaa. Tulikuwa na Timothy Odende, tukaenda Ahmed, sasa tuko na Oscar Juma. So natarajia Oscar Juma this round ata comply na sign recognition agreement na turudi tufanye kazi. Kama sivyo, vile SG amesema, baada ya siku 14 bado mapambano na tutachukua hatua nyingine yenye hatukasema kwa sasa.
Tukitoka Busia tuelekea